Akikabidhi fedha hizo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa TAKUKURU mkoa John Joseph amesema kuwa fedha hizo zilizokabidhiwa ni sehemu ya shilingi milioni 304 ambazo taasisi hiyo imeziokoa kama madeni hewa kutokana na nyaraka zilizotumika kubainika kuwa zimegushiwa kwa kutumia daktari aitwaye Frida Samuel aliyeonekana kuwa mtumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, wakati mtu huyo hakuwahi kuajiriwa katika hospitali hiyo.
Na kwenye madeni yao tulibaini kwamba kampuni ya MK Pharmacy ilikuwa imewasilisha madai ya shilingi milioni 231,900,000, madeni ambayo yalikuwa ni madeni hewa, kwa maana ya kwamba yalikuwa yametokana na daktari ambaye alikuwa ni daktari feki, ghost doctor. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, tayari mfuko wa bima ya afya wa taifa ulikuwa tayari umekwisha kulipa shilingi milioni 10,100,000 kati ya fedha zote milioni 231. Na vile vile kwenye ufuatiliaji wetu tulibaini hili duka la Edu Enterprises naye pia tayari kumeshalipwa shilingi 168,000 kama sehemu ya madai ya milioni 72.
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema kuwa serikali haitavumilia vitendo vyovyote vya ubadhirifu na kwamba uchunguzi dhidi ya tukio hilo unaendelea na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria, huku meneja wa NHIF mkoa wa Kagera akieleza namna gani wamejipanga kukabiliana na vitendo vya udanganyifu.
Hujuma yoyote ni usaliti kwa taifa, ni usaliti kwa wananchi wa Tanzania na ni usaliti kwa serikali ambayo imewekeza sana katika swala la afya.
Daktari wa kwanza akilifanyia faili, wa pili pia atapita kucheki ile kama kuna kitu chochote ambacho hakina, kuna wasiwasi, basi huwa linarudishwa nyuma kwa ajili ya kufuatilia.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.